Kwa dini ya Kiislamu utaratibu umewekwa ni sunna kwa mtu kununua sanda akaihifadhi ndani. Hiyo ni sunna.
Kwa kizazi hiki au kilichopita?
No, ipo hivyo, ni utaratibu. Sunna kabisa kununua sanda yako ukaihifadhi ndani.
Umeifuata hiyo suna, Sheikh?
Mi bibi yangu ananunua kila siku, ikitokea mtu kafariki hana, anampa,
Ana.
Anatoa ile afu ananunua nyingine.
ananunua nyingine.
Sasa ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe limeandika mzee aliyejijengea kaburi afariki dunia.
Mm.
Hii nayo vipi, ni utaratibu kwa au ni wewe tu kuamua?
Wewe unakufa tu, yani wewe uchimbe kaburi lako usichimbe, utadedi tu. Yaani swala la kufa liko pale hapa, hamna uchuro wala nini.
Ujinunulie sanda zina.
Mm.
Yaani wewe utakufa tu muda wako ukifika.
Sana.
Yaani kaburi sio sababu wala hiyo sanda sio sababu.
Mm.
Sasa aliyekuwa mkazi wa Ndembezi kule Shinyanga, mzee Boaz Tungu mwenye umri wa miaka 97 ambaye alijijengea kaburi lake miaka 8 iliyopita amefariki dunia na kuzikwa katika kaburi hilo kama alivyokuwa amehusia.
Hatutaki tabu.
Mzee Boaz ambaye alijenga kaburi hilo mwaka 2017 katika eneo la makaburi ya familia ambalo liko nyumba yake, aliwaelekeza watoto wake ya kwamba ndilo lingekuwa makazi yake ya mwisho siku atakapofariki dunia.
Hamna wakazi mwingine, ni ardhini tu. Labda ukaushwe.
Kabisa.
Kawahi space yake mapema.
Wewe unaona yale mapiramidi kule nani Egypt, Misri yale. Maarufu sana dunia nzima, watu wanaenda kutembelea yale. Watu wanasajabisha. Yale makaburi ya watawala.
Kabisa.
Yaani linajengwa lile kwa sababu ya kuja kumhifadhi mtawala. Na anasimamia show yeye mwenyewe. Yaani anakaa na wataalamu kulidesign nini nini hivyo.
Analipamba yani.
Kwa hiyo huo ni utaratibu upo tu.
Kufa kuko pale pale. Kufa kuko pale pale.
Kufa kuko pale pale.
Na umemsahau 76.
Kwa hiyo na wewe Musa unaweza ukawahi mapema.
Ukisimama nchale
76 nakumbuka naye tengeneza kaburi lake.
Kabisa mpaka
analo na mpaka jeneza analo.
kalitengeneza vizuri mwenyewe, kalipamba.
Aepuki kifo, atengeneze atakufa, asipotengeneza atakufa. Kitu tu pekee ambacho kinastaajabisha katika hilo, kufa ni kama sanda, haijai kumpendeza mtu, yaani hatujai kuzoea mtu kufa.
Kwa Mm. Mm.
Kwa hiyo ukianza maandalizi ya kitu kisichozoeleka, ukianza maandalizi ya siri za Mwenyezi Mungu, ndio kuna ukakasi unakuja hapo kwamba huyu vipi? Lakini utakufa tu.
Mm.
Uandae utakufa, usiandae utakufa.
Na hii inatukumbusha kitu kizuri Zembwela sana ambacho sisi mimi mwenyewe kinanisumbua, lakini inabidi nifanye tu. Hatuandiki
Wosia.
Wosia
wosia. Kisa unaogopa uchuro.
Utakufa tu.
Utakufa tu.
Hamna kitu cha hivyo.
Death is inevitable.
hakiepukiki.
Kwa hiyo ni vizuri wewe unajua, kwa sababu nikiondoka hapa ninaacha mazingira fulani huku nyuma.
Unquenchable.
Kwanza nataka nizikwe nikiwa najua nizikwe vizuri.
Yeah.
Nataka nizikwe nijue kuna sanda yangu tayari. Mwingine mpaka jeneza yake ashanunua kila kitu chake, sisi wengine ambao na majeneza.
Hadi suti.
Kila kitu anataka nizikweje?
Kashanda mazingira.
Kila kitu. Sasa je, kwa nini usiandike usia Zembwela?
Freshi.
Hii inatukumbusha kwamba
Fresh nini?
Kuandika hakuna chochote kitachobadilika kwa sababu yale ni maandishi tu, hayakuwaishi kufa.
tuandike usia ni kitu cha lazima. Tena sio tu muhimu, lazima. Kabisa.
Hamna maandishi yanaweza kuwaisha kufa, Salma.
Alafu uzuri wa usia mzee Zembwela, unaweza kubadilisha kila siku ukijisikia.
Hayapo.
Mtoto kiukera tu unamngoa.
Unamng'oa, unamwonyesha toa huyu.
Unamwita mwanasheria wako anambia ngoa huyu. Tia yule.
Au toa kabisa.
Toa kabisa hii.
Au hii toa hii mpe huyu.
Hilo baki gawanya kawa.
Huyu kanifurahisha sana. Hii sasa hii nyumba andika yule.
Toa hii mpe huyu.
Ili jinga lishaharibu, lishalipa hela, imefanya biashara imeharibu, yaani na akili ile.
Toa, tupa kule.
Wosia tuko unabadilisha kila
Kwenye kampuni hili tuliweke hili.
Alimo.
siku.
Linataka pombe kila saa hili.
Litavuruga enzie.
Ona nataka basi mpaka jioni hili. Silitie kwenye biashara hili.
No.
Tamfungulia baa yake.
Utamtafutia shamba. Ile shamba langu la Bunju lile mpeni.
Bunju wewe jirani fuka yosi.
Fuka yote zamani Bunju kwa mashamba kwa sisi tuko na mashamba Bunju sisi asili.
Kwa hiyo tuna mpaka sasa hivi tunavyoongea hamjaandika nyie wosia.
Mimi sijaandika, lakini nafikiri imefika time inabidi niandike.
Hatujamalizia.
Sema bahati nzuri cha kuandika sina.
Mm.
Kwa sio kesi. Ngoja nipate pate.
Andika chochote ulichonayo, hata hiyo
Ngoja.
Nipate pate.
simu,
Mafao yatoke. Yakitoka tu naanza na wosia.
hata hiyo simu unayotumia.
Iweke kwenye wosia. Watu wanaweza wakauana kwa simu.
Hii kesho kutwa.
Sio familia yangu, labda hizo nyingine.
Kesho kutwa
Basi hizo nyingine tushashuhudia sana.
Simu kabla sijafa naivunja, naiformat.
simu.
Watu wanauana wanamalizana kwa vitu vidogo sana. Kwa sababu havikuwekwa kwenye mpangilio mzuri.
Sasa sala sio mpangilio tu, hata namna ambavyo umewajenga. Unajua katika maisha haya, ndio maana umsikie Gerald anakuambia sio familia yangu. Yaani namna ambavyo ameijenga familia yake.
Babu we.
Uroho wa vitu vidogo vidogo hivi.
Haupo, hautakuwepo.